Mkopo huu ambao unatolewa, ndugu zangu akina mama, vijana pamoja na wale wenye ulemavu, ni mkopo ambao tunatakiwa tukaufanyie kazi. Ukichukua mkopo huu kwa ajili ya kwenda kuula, kwenda kununua unga kwa ajili ya chakula, kununua mchele kwa ajili ya chakula, kununua dera kwa ajili ya kwenda nalo msibani, ujue kabisa kwamba jirani yako atakuja kukosa naye kukopesheka, na mwisho wa siku tutaleta malalamiko makubwa kwa ambao hawajapata bahati ya kukopeshwa, kwa sababu pesa zinazotakiwa zirudi tena kwao hazitakuwapo. Tunaomba mkafanyie kazi, na kazi yenyewe iwe ni ya biashara uliokwisha ifanyia utafiti kwamba itakulipa.
Lakini niwashukuru sana wanavikundi wote ambao mmeweza kutekeleza matakwa ya kisheria ili muweze kupata hizi pesa za mikopo, kwa sababu bila shaka kulikuwa kuna matakwa ya kisheria, kusajili kampuni, leseni za biashara, mambo yote mmeyakamilisha. Hatimaye leo mmeweza kupata hizi pesa. Kwa hiyo nanyi nikushukuruni kwa kupata hizi pesa na kuona kwamba kumbe sisi madiwani, kumbe halmashauri ya jiji inafanya kazi ya kuwawezesha wananchi wake na kuikamilisha sera ya 10% ya mapato ya ndani kutoa mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya wakina mama, vijana na wazee na walemavu. Sasa niwaombe kitu kimoja cha mwisho. Naomba sana, leo tunapokea hela hizi kwa furaha. Leo kila mmoja anapokea hela hizi hali ya kuwa amefurahi kabisa kuona kwamba amepata. Sasa ninakuombeni, kama leo umepata, basi msivifikishe mahala vikundi vyenu vikaja kuwa vimepatikana, kwa sababu hizi pesa zinatakiwa zirejeshwe ili na wengine nao waweze kupata mikopo. Tusio wa binafsi. Leo umepata, tumekuita hapa tena tumekabidhi mkuu wa mkoa, halafu kwenye marejesho tunaanza kutafutana na polisi. Hiyo itakuwa si sahihi. Sisi wote ni Watanzania, sisi wote tunataka kila mmoja apate hii nafasi. Kwa hiyo rejesheni hela hizo kwa wakati ili na wengine waweze kupata mikopo, hii sera iweze kuwa sera endelevu. Lakini mtakapoanza kuto kurudisha mikopo kwa wakati, mnatupa wakati mgumu kuanza kutafutana, na si hatupendi kuwanyanyasa nyinyi wananchi. Kwa hiyo nakuombeni sana mjitume, fanyieni lile ambalo mmekusudia kwenye biashara zenu. Msizingize hizi hela kwenye michango ya harusi, msizingize hizi hela kwenye michango ya misiba. Kama kuna msiba, toa ya kwako pembeni, usitoe hela ya kikundi kupeleka kwenye msiba.
Naitwa Farida Ngela, ni mwanakikundi wa Mbeya City Fans Women Group, kikundi cha mashabiki wa Mbeya City. Tumepokea hundi ya milioni 6 kutoka kwa halmashauri. Tunawashukuru sana halmashauri kwa kutuwezesha. Biashara yetu sisi ni kuuza vinywaji vikali na vinywaji vya baridi, jumla na rejareja. Tunawashukuru sana kwa msaada huu, na hili swala tutalifanyia kazi na tunawaahidi kurejesha zile hela ili tuweze kuendelea nao vizuri, tupate mbele zaidi, tuje tupate mkopo mkubwa zaidi.
Hapo awali mlikuwa na mtaji wa kiasi gani na sasa mmewezeshwa mtaji mkubwa?
Tulikuwa tuna mtaji wa milioni 1, sasa hizo wametuongezea, wametupa milioni 6, wametuinua kwa kweli, wametuwezesha. Kwa hiyo tunawashukuru sana halmashauri.
Na ushauri wako sasa pengine kwa watu wengine ambao wangependezewa kufanya hivi, labda pengine nini wafuate taratibu?
Wajitahidi waunde vikundi, wawe waaminifu, waje wavisajili, wafungue akaunti zao benki, na halmashauri hizi hela ni kweli wanatoa na sio longolongo. Sisi wenyewe tumepata na wala hazichukui muda mrefu. Ni jitihada tu, lakini hela zinatoka kweli na sisi tunazo na tunaendelea biashara.
Walikuwa wanasema pesa hizi zinatoka kisiasa, pengine ungewatoa.
Hapana, sio siasa, kwa sababu sio wote wanaochukua hizi hela ni wanasiasa.
Naitwa Margaret. Sisi ni wanakikundi wa Magrekate na mimi nikiwa kama mwenyekiti ninashukuru halmashauri ya jiji siku hii ya leo kwa kutuwezesha kiasi cha shilingi milioni 40, na hiyo pesa tunakwenda kuifanyia kazi ya ukarabati wa madaraja na ufyekaji wa barabara pamoja na kutengeneza kuzibua mitaro. Kwa hiyo napenda kushukuru sana kwa kutuona sisi kama akina mama kutuwezesha hiyo pesa.